Naitwa Asha Hamisi Abdalla. Mimi ni mama mwenye watoto watano, nimetelekezwa na mume nikiwa na mimba ya huyu mtoto miezi 2. Mpaka sasa sijui mahali alipo na ninaishi nyumba za kupangisha. Nimeshachoka maisha ya kuombaomba. Naomba kwetu ni Kondoa.
Kwenu wapi? Nenda kwenu sasa.
Kwetu nitaenda, lakini sasa nitaenda na nini? Na watoto wanasoma.
Unataka kwenda kwenu?
Siwezi kwenda nyumbani kwa sababu watoto wanasoma.
Hapa hapa mjini utaishije sasa?
Ndio nilikuwa naomba mnisaidie hata angalau mtaji hata wa gunia la mkaa tu niweze watoto waende shule, tafute riziki ya watoto wale.
Nenda kwa yule akuandike jina lako.
Asante.
Ehe.
Kimbiwa na mwanaume.
Eh?
Nimekimbiwa na mwanaume.
Eh?
Nimekimbiwa na mwanaume.
Umekimbiwa na mwanaume?
Nilikuwa na watoto, nilikuwa naombeni mnisaidie.
Hapa kuna wanaume.
Nilikuwa
Nikutafutie moja. Au umewachukia kabisa?
na hapana.
Kuna wengine wanakuja hapa kuinda.
Hapana, mimi siko hivyo.
Kwa hiyo unataka nini?
Nilikuwa naombeni msaada na watoto 7.
Wa nini? Unatokea Kondoa sehemu gani?
Na mimi sio Kondoa.
Sio Kondoa.
Hapana.
Wewe ni wapi?
Babati.
Eh?
Babati.
Babati. Watoto wako ndo hawa? Una watoto wangapi? 7. Ha, mbona mdogo hivyo? Aha.
Kwa hiyo nilikuwa naombeni msaada.
Unakaa na nani?
Mwenzangu mimi tulishatengana.
Haya, baba yako, mama yako, wadogo zako, wifi, shemeji, shangazi.
Wazazi walishatangulia mbele za haki.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa naombeni msaada, hata ikiwezekana hata magodoro, sina pa kuwalaza watoto.
Kuwaraza.
Maana na jinsia watoto wa kiume na wa kike.
Kuwaraza. Msaada wa godoro.
Hata godoro pia sawa, nishukuru.
Haya, baadaye nisubirie baadaye.
Naye.
Mheshimiwa, changamoto nilionayo, mume wangu alilawiti mtoto wangu mmoja.
Mume wako alilawiti mtoto wako.
Mtoto wake. Kesi ambayo hata Mheshimiwa Waziri Mkuu aliingilia kati, kwa hiyo amehukumiwa maisha. Sasa wakati tunashughulikia kesi, kumbe akauza nyumba mwaka jana Kinyemela.
Eh?
Wakati tunaendelea na kesi akauza nyumba. Hajamshirikisha balozi wala mwenyekiti.
Wakati?
Tunaendelea na kesi akauza nyumba. Na alikuwa hajamshirikisha balozi wala mwenyekiti. Kwa hiyo ameniachia watoto wanne na wote wanasoma. Nakaa nyumba ya kupanga. Kwa hiyo binti yangu ambaye amemaliza advance mwaka jana alitakiwa aingie chuo nikashindwa.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko jela.
Jela.
Amehukumiwa maisha.
Anahukumiwa maisha. Aha. Kwa hiyo unataka nini sasa wewe?
Mtoto wangu nilikuwa nataka mtoto wangu tu asome.
Yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam, nilimpeleka kwa ajili ya ile JKT.
Ana umri gani?
Ana miaka 18.
Unataka asome nini?
Anatakiwa aingie nani chuo, nilishindwa kumuingiza mwaka jana.
Ha?
Alishindwa kuingia mwaka jana.
Chuo kikuu cha certificate. Sasa ashapata chuo.
Bado hajapata.
Sasa ulijuaje kama anataka kusoma? Wakati mtu hajapata chuo. Akipata chuo njoo ofisini.
Sawa.
Twende. Eh?
Mume wangu alipata ajali, aliniacha na mimba miezi 7 yule pale.
Wako ni
Pale.
Ah, okay.
Naomba mtaji alafu nadai kodi ya nyumba.
Sasa sisi serikali kweli tutakuwa tunalipia watu kodi za nyumba.
Mtaji.
Eh?
Mtaji.
Taji, wewe una nguvu, pambana.
Ndio mpate mtaji nipambane.
Eh?
Nipambane. Alafu ni mzazi.
Eh?
Ni mzazi.
Sasa mtaji, tutatoa mtaji kwa kila mtu.
Nitapamba.
Eh?
Naomba tu.
Wewe wazazi wako wako wapi?
Wako Kondoa wamefariki.
Eh?
Wamefariki.
Kwa nini nyote mnaomba mitaji mnatoka Kondoa?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Eti Kwa nini wote mnaomba mitaji mnatoka Kondoa?
Kama wameambiana vile.
Hamna. Ni hata simjui. Hata simjui.
Wewe unashindwa hata kufua nguo kwa watu. Unashindwa hata kupika.
Wapi kila mahali ukienda hamna.
Kuna kazi za part time.
Hamna.
Ah, mwanamke pambana.
Haya, tuendelee haraka haraka.
Hii mama.
Kwa jina naitwa Salma Abubakari Kirai.
Sikiliza mama, ngoja ngoja ngoja. Njoo hapa.
Natokea Njiro kwa Kwaru A.
Ehe.
Nina tatizo la ardhi
Una tatizo la ardhi, ehe.
ambalo ni mfereji ambao unapitishwa katika eneo langu na jirani yangu wa maji machafu.
Eh? Kuna mfereji umepitishwa.
Ndiyo.
Ehe.
Na nilivyomuuliza kuhusu kwamba mbona unapitisha mfereji kwenye eneo langu, akadai kwamba hiyo ni barabara.
Ehe.
Alipodai ni barabara, mimi nikaenda nikafukia ule mfereji.
Unachotaka tukusaidie ni nini?
Nataka ijulikane kwamba huo mfereji ni wa maji kweli machafu au ni maji masafi.
Haya, afisa mpango miji, njoo, njoo muone huyu.
Cha pili, na amejenga nani pembe, yani kwenye bikoni yake na eneo langu. Eneo langu mimi sijajenga bado,
Amejenga mpaka kwenye eneo lako.
Kwa hiyo.
Afisa mpango miji, nenda kaangalie hiyo beacon, mrudishe. Ukikuta amezidi, mrudishe kwenye eneo lake.
Mimi naitwa Happiness Abeli Samueli. Nimetelekezwa na mume kuanzia mwaka 2016.
Nini? Kwa nini mnatelekeza wake? Mna shida gani wanaume wa Arusha? Eh? Eti nyinyi vijana wa Arusha mna shida gani? Basi mwanze kuolewa Usukumani. Kuna watelekezaji wake au wale watu wa Mbulu wale, hata wa Mbulu watelekezi wake, si ndio? Kwa hiyo mchague huko Usukumani au kwa Wambulu. Arusha sio dili tena.
Nalea watoto wenyewe, nilikuwa na kamtaji, nimepambana. Kuna ambaye nimemsomesha amemaliza form 6 juzi, wengine wadogo bado wako shule ya msingi. Nyumba aliyoniacha, aliniacha kwenye nyumba ya kupanga, kodi ilivyokuwa kubwa akakimbia. Nimesaidiwa na ndugu zangu nikatoka, nimepangisha sehemu nyingine. Bado kuna watoto wanayesoma, chakula ya shida, malazi yenyewe ya shida. Nilikuwa ninaomba hii serikali ya Mama Samia inisaidie nipewe mtaji na chakula, malazi yenyewe ni ya shida.
Mtoto wako yuko form, amemaliza form?
Amemaliza form 6 juzi, sijui hata na mwandaaji wa kike.
Ah, ni wa kiume?
Ndio.
Wengine wako wapi?
Wengine wako shule ya msingi. Ndio.
Sasa mume wako alikokutelekeza aliondoka na mtaji wako.
Hapana, mtaji wangu ndio nimepambana pambana mpaka nikamsomesha huyo mpaka hapo nilipomfikisha.
Kwa hiyo umekata mtaji.
Ndio.
Kwa hiyo nataka Samia akusaidie nini?
Nataka Mama Samia anisaidie mtaji ili niweze kukata mabedi, nitembee, niwasaidie hao wengine na chakula, malazi.
Haya, kamuone yule msaidizi wa Mama Samia. Yuko pale, atakuandika jina. Karibu.
Mheshimiwa, mimi ni yule mama aliyejifungua mapacha wanne, nimekuja kuomba msaada, maana sina mahitaji. Mume wangu ameenda Simanjiro kuvuna mahindi yapata mwezi hajarudi. Watoto na changamoto, mmoja nimemwacha nyumbani yeye anaumwa.
Haya. Jamani, kwanza tunabidi tumpigie makofi. Watoto wanne si mchezo, si ndio? Tunakushukuru sana, umetuongezea taifa, si ndio?
Ndio.
Na nyinyi tunaomba fanyeni hivyo hivyo. Taifa linahitaji nguvu kazi. Kwa kwanza tunakushukuru sana, lakini tunakupongeza sana.
Asante.
Nadhani Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesikia kilio chako. Leo hii amenielekeza kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa Paul Christian Makonda kwamba nije nikukabidhi 1,400,000,
Nashukuru sana mheshimiwa.
jiko moja la gesi,
Nashukuru sana.
magodoro mawili watoto wetu wasilale chini,
Nashukuru sana mheshimiwa.
kilo 5 za unga,
Asante sana.
kilo 5 za mchele na mafuta lita 3.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Mama Samia we! Kwa Kwa hiyo naomba katibu tawala, maafisa tarafa, mwanasheria, tuje tumkabidhi huyu mama. Samia sema, usiogope, sema. Samia sema, usiogope, sema. Sisi wajane gopi vibaraka, sema. Sisi wanyonge. Haya, naomba tukabidhi sasa. Serikali ya Samia ipo pamoja na yeye. Kwa hiyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amenituma mimi kupitia kwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda nimkabidhi 1,400,000. Haya, ili asihangaike tena. Karibu. Tunamkabidhi na magodoro mawili ili watoto wetu wanne wasipate shida. Lakini mama akasema hawa watoto ni wengi, lazima tuwakatie bima ya afya, na yeye tumemkatia hii hapa ili watoto wasipate changamoto ya matibabu. Karibu sana.
Ninashukuru sana Mama Samia, asante sana. Nimepata bima ya afya ya watoto na kushukuru.